Mheshimiwa Boniface Nyangindu Butondo, mbunge wa Kishapu, aulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba swali langu namba 43 lipate majibu ya serikali.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Nyangidu Butondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa mradi wa umeme wa jua katika kijiji cha Nguga, kata ya Talaga, wilaya ya Kishapu unalenga kuzalisha umeme kwa kutumia jua kiasi cha megawati 150 kwa gharama za euro milioni 115.30 ambayo itakuwa ni megawati 50 na euro milioni 42 kwa awamu ya kwanza na megawati 100 kwa euro milioni 62 kwa awamu ya pili. Fedha za awamu ya kwanza tayari imepatikana, taratibu za kumpata mkandarasi mshauri na mjenzi zipo katika hatua za mwisho. Fedha ya awamu ya pili inaendelea kutafutwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, malipo kwa ajili ya fidia kwa wananchi wa kijiji cha Nguga watakaoathirika na mradi kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 825 kitaanza kulipwa mwishoni mwa mwezi Aprili 2023, na ujenzi wa mradi huu kwa maana ya awamu ya kwanza utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 14 kuanzia mwezi Juni 2023 baada ya kukamilisha taratibu za manunuzi ya wakandarasi na malipo ya fidia.
Mheshimiwa Boniface Butondo.
Kwanza ninapongeza serikali kwa majibu mazuri juu ya hatua ya mwendelezo wa mradi huu muhimu wa uzalishaji wa umeme wa jua. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni moja tu la nyongeza, kwamba ni kwa namna gani dhana ya ushirikishwaji wa jamii inayohusika na hasa juu ya masuala ya fidia imekuwa ikizingatiwa, lakini pia swala zima la uongozi hasa wa ngazi za chini, serikali za mitaa, umekuwa ukihusishwa ili kuona kwamba michakato ya haki na tathmini iliyo halali kwa ajili ya malipo kwa wananchi inazingatiwa. Naomba majibu.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Butondo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Butondo kwa kulifuatilia jambo hili mara kwa mara, lakini namhakikishia kwamba kama anavyofahamu na anavyoona limefikia mwisho na mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jibu la msingi nimesema malipo ya fidia yataanza kufanyika mwishoni mwa mwezi huu, lakini taratibu zote za fidia zimepitiwa kama ambavyo zinaelekezwa na sheria. Kwa hiyo wale watakaoathirika wote tayari wamebainishwa na wameshirikishwa katika mchakato huu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo zuri sana ambalo naomba kulisema, kwa sababu ya uhitaji mkubwa wa umeme tuliokuwa nao, tumekubaliana na wenzetu wa TANESCO na serikali imewaagiza watoe pesa zao kwanza kuanza kulipa fidia haraka kama mkopo, alafu baadaye Wizara ya Fedha itakapokuwa imelipa watarudishia kwenye eneo lao. Kwa hiyo wiki hii ambayo tumeianza jana, wananchi kule wataanza kulipwa fidia katika mazingira yao ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakimbizwa. Na ninawaelekeza wenzetu wa TANESCO watakapoenda kulipa fidia kupitia halmashauri, kupitia serikali za vijiji na viongozi wetu wa serikali waliokuwa nao washirikiane ili kuwabaini wale ambao ni waathirika halisi na waweze kupewa haki yao stahiki kwa mujibu wa sheria ili mradi uweze kutekelezwa bila tatizo lolote.
Mheshimiwa.